Niliposikia kwamba Archbishop Mweresa Kivuli anakuja kwa hii kanisa, tulikuwa na mkutano kwa kanisa letu ambayo iko kando hapo, na tumemaliza. Ingekuwa mbaya nikipita tu, lakini bishop wetu iko hapa. Wakati alikuwa anatawazwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka wa 83 tulikuwako, na nikachaguliwa kuwa katibu interim, namjua. Na niliposikia kwamba ako hapa, hatungepita. Tunataka hiyo baraka pia.
Asante sana. Nafikiria nataka kukomea hapa ama kufikia hapo sababu ya wakati. Najua wote mmesema. Nataka kurudishia GSA ili naye awakaribishe wengine wote. Nimesema tu baba askofu na viongozi wote karibuni. Na ile tu ningesema ya mwisho ni kwamba Kisumu tujikaze na kila mtu afanye kazi yake na laini yake. Basi tutaenda wote pamoja. Mubarikiwe sana. GSA karibu. Chief Minister wenyewe amesahau kusimamisha kwa ndio ananiambia, oh, nimesahau huko.
Thank you very much. Wahenga walisema behind any successful man there must be what? A lady somewhere. So I've come here with my first lady. Can you stand and greet please?
Archbishop Nyamilembe, Professor John Mweresa Kivuli tu, kwa Archbishop Daktari, Priest wote nimesema jambo, jambo la furaha, jambo la baraka. Washiriki wote jambo. Mrembe Israel, Mrembe gi mor, ji adi mamor kaka mor, ji adi marito, to ubiro kawo. Erokamano. Nyinga en Janet Sara Odhiambo, Odhiambo mochung' kacha.
Bwana Yesu asifiwe. Baba wetu askofu, profesa, mama wetu daktari, viongozi wote kwa madhabahu na wasalimu mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya Yesu. Haleluya. Fanya mkono ya Yesu, bendera ya Yesu. Haleluya. Pigia Yesu makofi kama una furaha katika nyumba ya Bwana. Nafikiria saa ndio hiyo. Tunataka tusikie sauti ya kiongozi profesa ambaye Mungu anamtumikia. Tusikie leo Mungu ana yapi yale ambayo anataka anene pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Nina tu mambo mawili. Tuna kitabu hapa cha ibada ya mazishi ambayo imejaribu profesa vile anaendelea na masomo anazidi kutusaidia viongozi. Na ndiposa anasema viongozi mjiunge na masomo. Anapozidi kutusaidia nasi tuzidi kuendelea, nasi tusaidie wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha ibada ni shilingi 200. Tuko na ile ya kuendesha ibada ya Ijumaa ni shilingi 150. Ukitutembelea hapa kama we ni kiongozi tutakupa. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, mnajua tuna askofu anaendelea na restructuring ya viongozi na kanisa. Kwa hivyo tunawaalika wale wa Codcom, wale watu 41, najua kuna wale majina yenyu iko ndani, muje tarehe 14 kuanzia saa 9 jioni, karibuni pale Nineve, tuweze kufundishwa na viongozi wengine kuanzia priest, kwa sababu kanisa hili lilianza na ukuhani. Si mnasikia wazee bishop wetu anapeana historia.